E bwana, Maimartha hajakomea tu ku posti DM za Paula, no, DM za Fahyma akiwa anashambuliana na shabiki ambaye ni team Paula. Shabiki bwana akamfuata Fahyma kwenye DM na kuanza kumchamba kwamba bwana kila kitu anamuiga Fahyma, anatakiwa afanye maisha yake, anatakiwa sijui afanye nini. Amemchamba kweli kweli, ambapo kaandika jumbe mbalimbali huyo shabiki na Maimartha sijui kazipata wapi, lakini ni DM ambazo Fahyma na huyo shabiki walikuwa wakijibishana. Shabiki anasema sina chuki na wewe, lakini fanya yako, wacha kujiamlia mambo kwa kumuigaiga Paula huku ukimsema vibaya. Kwani ulikuwa humjuagi Edi, si ndio? Lakini umeamua kumuiga tena Paula kwa kwenda kwa makeup artist wake ili tu na wewe usikike. Fahyma anasema mbona kama bado kama kwamba mbona hapo bado? Yani kama kumuiga basi ndio kwanza nimeanza. Kwani kumuiga star ni dhambi? Yes, ni star kwamba na ananyota, wacha sisi tumuige. Lakini pia shabiki akaandika kwamba si wewe unajiitaga big fashion number 1 hapa Tanzania. Sasa inakuwaje mtoto kama Priscilla anayefahamika zaidi kwenye fashion na expensive life hakutambui wewe na wala hana ukaribu na wewe? Mbona alimfata Paula ambaye wago namsema kila siku eti umemzidi maisha? Anasema ilikuwaje wewe top 1 Priscilla sikufahamu? Fahyma akaja akamjibu kwa kumwambia sasa wewe kichaa huyo ndio nani? Angalia watu kwanza wanaokomenti kwangu kwenye peji yangu na walio ni follow, alafu ndo uje hapa na chuki zako na upuzi. Yaani bado hamjasema mimi nipo very my love, bado safari ni ndefu sana vipenzi. Sasa Maimartha hajakomea tu kuposti hizo DM, bali ameposti kabisa na voice Fahyma akiwa anazungumza. Nadhani tumsikize hapo.
Aiseji, mnanifuatilia sana bwana. Hadi hiyo. Mungu wangu nisaidie Jehova. Nyinyi watu. Kwa hiyo maskini na watesa jamani. Uwi, Mungu nisaidie. Sasa ndo haiwezekani tena, ndo yani ndo mtakoma mwaka huu, mtawanyosha. Kunguni nyie mtalia. Sasa kama sipendwi, ushajua sipendwi, sina nyota. Sasa kwa nini unahangaika na mtu ambaye hapendwi? Kwa nini unahangaika na mtu ambaye hapendwi? Mimi sihangaiki na mtu ambaye hana manufaa kwangu. Sasa unahangaika na mtu ambaye hana manufaa kwako. Aisee, mna kazi ya ziada kumamaye walai. Hebu nde zangu mimi. Aisee, mnanifuatilia sana bwana. Hadi hiyo. Mungu wangu nisaidie Jehova. Nyinyi watu. Kwa hiyo maskini na watesa jamani. Uwi, Mungu nisaidie. Sasa ndo haiwezekani tena, ndo yani ndo mtakoma mwaka huu, mtawanyosha. Kunguni nyie mtalia. Sasa kama sipendwi, ushajua sipendwi, sina nyota. Sasa kwa nini unahangaika na mtu ambaye hapendwi? Kwa nini unahangaika na mtu ambaye hapendwi? Mimi sihangaiki na mtu ambaye hana manufaa kwangu. Sasa unahangaika na mtu ambaye hana manufaa kwako. Aisee, mna kazi ya ziada kumamaye walai. Hebu nde zangu mimi.
Kama ambavyo tutoka kumsikiliza, kiukweli maoni ya watu hapa kwa Maimartha ni mengi sana. Kila mmoja akijaribu kuongea lake. Baada ya Maimartha bwana kutoa hizi voice pamoja na DM. Huyu hapa anasema kwamba mtoeni Priscilla jamani kwenye upumbavu wenu. Huyu anasema tena wamtoe sana tu, wanatia aibu. Kwa sababu kwamba huyu Priscilla naye kaingiaje hapo jamani? Anasema angeachwa tu yasimuhusu. Hasa kwamba Priscilla hajaingilia baby. Anasema hao wapuuzi ndo wanataka kumweka hapo, kumuingiza. Kisa katoka out kidogo na P. Kwamba kisa katoka out kidogo na Paula. Wanakwambia Mama Jaidani hawezi kutoka naye, wanasahau kuwa Priscilla hayuko hivyo. Yeye anasema mimi napendaga majibu ya Fahyma. Yeye anasema kwamba sawa, mbona Paula ana followers milioni 2.6, alafu Fahyma ana followers milioni 4.6 na huyo Priscilla ana followers milioni 3. Sasa hapo nani star? Au mimi ndo sijui haya mambo.
Huyu anasema kwamba baba yake star, mama yake star, bwana yake star, baba yake star, mama yake star, bwana yake star. Kwa sababu kwamba kwani YouTube ni mali ya Paula au ni ya nani? Huyu anasema kuwa ila Maimartha hata kwamba ila Maimartha hata hatujanywa chai, ilikuwa ni asubuhi sana. Mwezi Julai ushakuwa moto sana huo. Huyu anasema anauza popcorn kwa bei nyepesi sana. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema da, nacheka kwa dharau. Huyu anasema dada kashaamka. Huyu anasema kwamba mwacheni Fahyma jamani please. Mimi nasubiri vya ndoa ya mama. Kwa sababu kwamba Damai umeona kama Yanga bingwa lakini kumekucha kweli kweli. Damai una maadui wengi sana wewe. Huyu akacheka kweli kweli, watu hapa wamecheka wamefurahi sana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Maimartha angalia utarogwa bule mama. Hizi DM umezitoa wapi? Angalia utarogwa bule mama. Hizi DM umezitoa wapi? Huyu hapa anasema Yanga bingwa. Haya bwana, huyu hapa anasema anasemaje huyo? Ila Maimartha anasema kwamba jamani nauza popcorn, mwenye pesa nichangie. Huyu anasema kwamba kabla sijasikiliza naanza kwamba kabla sijasikiliza maana nipo kwenye kelele, Fahyma atakuwa ndo mgomvi. Huyu ni mjinga kweli kweli, eti kabla sijasikiliza maana nipo kwenye kelele, ila Fahyma ndo atakuwa mgomvi. Watu wamecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba hivi huyu ni mwanaume kweli? Kwa sababu kwamba kumbe kolo ndo maana unaingilia ugomvi wa wanawake. Yeye anasema Sharifa, ungekuwa busy tu na mabwana zako sawa eh? Anasema kwamba na mabwana zako sawa eh? Anasema walipo wanawake mchicha mwiba kaa pembeni. By the way anaitwa Shafi. Sasa huyu hapa itamuita eti Sharifa. Huyu akaja akasema kwamba da, anasemaje? Anasema kwamba huyu Priscilla kaingilianaje hapo jamani? Hebu tafadhali mumwache mtoto wa watu. Kwanza kwamba eti jamani, angeachwa tu. Lakini yeye kuingilia mambo kwamba eti jamani, angewaacha tu, lakini yeye kuingilia mambo yatamkosti. Huyu akasema kwamba Priscilla hajaingilia bwana. By the way, kuna huyu shabiki anahisi kuwa labda Priscilla kaingilia huo ugomvi. Huyu hapa anasema mimi niko upande wa Paula.